Karibu tena. Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Bungoma wamesema kuwa malumbano kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua huenda yakasababisha taifa likatumbukia katika uhasama wa kikabila. Wameshauriwa wawili hao kutafuta mbinu badala ya kusuluhisha mgogoro wao. Alex Wekesa na taarifa hiyo.
Mountain are very good people. They are very trusting. And they are very kind. And they are very loving. They return love with love. They return kindness with kindness. They are very forgiving, but they don't forget.
Mchakato wa kusanya saini za kumbandua mamlakani naibu wa rais Rigathi Gachagua unatarajiwa kufanyika hapo kesho Ijumaa katika kaunti ya Bungoma, huku baadhi ya wakazi katika kaunti hii wakisema kuwa kumuondoa Gachagua afisini sio suluhu mwafaka, badala yake Rais William Ruto atafute namna ya kusuluhisha mgogoro naibu wake ili kuokoa taifa la Kenya dhidi ya kutumbukia katika vita vya kikabila.
Mimi ningeambia bwana president wakae chini waongee. Mambo ya nini ya kulumbana hivi na hivi haisaidii Kenya. Kenya inatakana waungane, wafanye kazi vile wananchi waliwachagua.
Katika mswada wa Deputy President kuondolewa kwa kiti yake, sisi hatuoni maana hapo hivyo. Na kama ni president kumuondoa deputy wake, wacha waende wote. Juu hao walichaguliwa wakiwa pamoja. Kama president anachukulia deputy kuwa na makosa, wacha amuite kando, waongee, wanikoshe.
Penye magombano hakuna ufanisi, ni watu tu wanaumia. Na kama mtu amekosea, yani kwa upande wa Vice President, wangemsamea hii mara ya kwanza, aendelee na kazi. Mtu kukosa si kosa ati amekosa, kurudia kosa ndio kosa.
Wengine wakihisi kwamba rais na naibu wake wameshindwa majukumu yao na hivyo wabanduliwe wote.
Mimi maoni yangu kulingana na venye wanataka kumtimua Gachagua, mimi na wasupport tena 100%. Kwa sababu kwanza hii serikali wenye ilikuwa inatuambia oh mama mboga, oh potapota, kwanza sisi ndio tulikuwa wa kwanza kutimuliwa kwa barabara.
Kadhalika, wabunge na maseneta katika taifa hili wameshauriwa kuwa kielelezo cha amani badala ya kuzidi kuwa mwiba kati ya Ruto na Gachagua.
Those members, MPs, senators, let us think it twice. These two people, our president and the deputy and our children, these are our only children of this country. They will never deport it anywhere. But leadership with hunger, it will never give anything.
Baadhi ya Wakenya ambao nimezungumza nao wamesema kwamba ili kuokoa taifa hili dhidi ya vita vya kikabila, Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua wametakiwa kukaa chini na kusuluhisha mgogoro uliopo kati yao. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.